Yaani jinsi Mungu anaweza kuwa na uwezo wa kiajabu ndani ya maisha yetu na vile nguvu zake zinaweza kuwa zinajithibitisha ndani yetu tukiwa hapa duniani. Na tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maana kila mtu anapojua, anapotambua vile Mungu alivyo na nguvu, hamna mashaka tena ndani yake, na hakuna uoga na hakuna kuogopa neno lolote, maana Mungu ako pamoja nasi. Amen.
Amen.
Hebu tuweze kusoma neno la Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapo vita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Kongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapofikiwa na ujumbe wa siku ya leo, angalia uweze kuona vile uweza wa Mungu ulivyo katika maisha yako. Maana uwezo huu ulionekana na Daudi wakati alikuwa anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na jambo lolote. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, David alikuwa ametambua uwezo wa Mungu katika maisha yake, na alipotambua uwezo wa Mungu na jinsi nguvu za Mungu zilivyokuwa za kiajabu na jinsi Bwana anavyotenda kazi na njia tofauti, akasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Leo wapendwa na watu wa Mungu, naweza kusema ya kwamba wewe unayeangalia hii neno, angalia ndani ya uweza wa Mungu vile Bwana anavyotenda, na uangalie vile Bwana anavyofanya mambo na njia ya kiajabu, na uangalie vile Bwana anavyofungua mahali, anapofungua njia mahali hakuna njia. Maana Daudi anasema ya kwamba ijapokuwa nitapita katika uvuli wa mauti, sitaogopa, ni kwa sababu ninajua Mungu ako pamoja nami.
Amen.
Hii ni neno ya kwamba wakati ambapo huu unasikia ndani ya moyo wako kuna kuogopa na unasikia kwamba kuna uvuli wa mauti unaenda kukutana nao, ama unasikia mambo mazito yanakuzunguka, neno la kwanza, tambua uwezo wa Mungu katika maisha yako, na ujue kwamba hata upitao katika bonde la mauti, Mungu atakuwa pamoja nawe. Hamna uoga tena kwa wale wanajua uwezo wa Mungu. Lakini kama haujui uwezo wa Mungu, unaweza kuwa na uoga, ikawa kwamba hata ukiwa katika nyumba uko na uoga, ikawa kwamba hata ukiwa kazini uko na uoga, ukawa kwamba hata ukilala uko na uoga, ukawa kwamba moyo wako umeingiwa na uoga kiwango ya kuona mauti na magonjwa, ya kuona njaa, ya kuona ukosefu wa kazi, wa kuona ukaogopa, ukaanza kuwa na uoga hata wa kifedha. Unauliza, Bwana, nitafanya namna gani? Lakini Daudi anasema licha ya kwamba ninapita katika uvuli wa mauti, sitaogopa, ni kwa sababu Bwana ako pamoja nami.
Amen.
Wewe unaipitia mambo mazito, usiogope siku ya leo, kwa maana Mungu ako pamoja nawe.
Amen.
Wewe unasikia kuna uoga fulani unapitia leo, usiogope, ni kwa maana Bwana ni mchungaji wako.
Amen.
Wewe unasikia kwamba kuna kuogopa madeni, yaani uko na madeni ya benki, uko na madeni ya kipesa umekopa watu, Lakini unafikia kiwango ya kuuliza utalipa na nini? Maandiko inasema Bwana ni mchungaji wako na hatakupungukia, licha ya kwamba unapitia katikati ya madeni, licha ya kwamba umepitia katika ukosefu wa chakula, licha ya kwamba umepitia katika magonjwa, licha ya kwamba umepitia katika umaskini. Leo nasema ya kwamba usiongope, maana Bwana wa majeshi yako pamoja nawe. Usiongope ni kwa maana Bwana atatembea na wewe. Usiongope ni kwa maana Bwana ako upande wako. Usiongope ni kwa maana Bwana atakuangazia, atamulika na njia yako itamulikiwa, na maisha yako itamulikiwa, hata nyumba yako itamulikiwa, hata watoto wako watamulikiwa, hata kazi zako zitamulikiwa, maana Bwana wa majeshi yako pamoja nawe. Amen. Ninapoangalia ule mstari ambapo ni mstari wa 5, Bwana anasema kwamba mstari wa 4 anasema, naamu nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Kongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii ni neno ambao nadhani kwamba David aliitoa akitazamia wakati wa mwisho, vile dunia itakuwa na mambo mengi. Alikuwa anatazamia akisema wakati wa mwisho kutakuwa na tauni, magonjwa yasiyepona, njaa itapatikana, kutakuwa na hanga itakuwa inainuka dunia na dunia. Lakini Daudi akasema ingalikuwa wakati wa mwisho kuna mambo yatakuwa yanatokea, tusiongope, ni kwa sababu Bwana ako pamoja nasi. Na leo tunaona kuna mambo imetokea, magonjwa isiyopatikana dawa na hata ijulikani itaonekana dawa namna gani, lakini neno la Bwana linasema wewe usiongope, maana Bwana ako pamoja nao. Wewe usiongope, maana Bwana atatembea pamoja nawe. Wewe usiongope hata yale mauti itakapotajwa. Wacha watu wataje na kuweka uzito vile inatisha mioyo ya watu, lakini ndani yako usitisike katika moyo, maana unajua licha ya kwamba kuna magonjwa ya korona, Bwana wa majeshi yako pamoja nawe. Licha ya kwamba kuna ukosefu wa kazi, Bwana wa majeshi yako pamoja nawe. Licha ya kana kwamba uchumi umeweza kuharibiwa na magonjwa, lakini Bwana anasema ako pamoja nawe. Naweza kusema sio wakati wa kulalamika, wala wakati wa kulaumiana, wala wakati wa kuuliza kwa nini haya yametupata, lakini ni wakati wa kujua ya kwamba Bwana wa majeshi yako pamoja nawe. Ni wakati wa kujua kwamba Bwana atakuandalia meza mbele yako, maana anasema katika maisha yako wewe unayejua uweza wa Mungu vile unafanya kazi, Mungu ataandaa meza mbele ya maisha yako. Mungu atakuandalia meza katika familia yako. Mungu atakuandalia meza katika watoto wako. Mungu ataiandaa meza ya kazi, wewe hauna kazi. Maana huenda ukasema kazi imeisha, lakini leo kama unatambua uweza wa Jehova, Mungu ataandaa meza ya kazi mbele yako. Huenda unasema hauna chakula, na ikiwa unatambua uweza wa Jehova katika maisha yako, yeye atakuandalia meza ya chakula. Ikiwa umetambua uweza wa Jehova, Mungu atakuandalia meza ya uponyaji mbele yako. Usiongope, kwa maana kuna meza ya uponyaji imeandaliwa. Usianze kuona mauti, usianze kujiandaa ukasema mimi nitaondoka, wala usianze kuacha usia wako kwa watoto, maana niko na hakika wewe ambaye unayetambua uweza wa Mungu, Mungu ataandaa meza ya kuishi duniani. Mungu ataandaa meza ya uponyaji. Mungu ataandaa meza ya kukuongezea miaka. Mungu ataandaa meza ya kukujaza na nguvu za mwili. Unyonge na udhaifu hautaweza kuonekana, maana Bwana ako pamoja nawe. Amen. Daudi alipokuwa ananena hii neno, alikuwa anasema kwamba na kikombe changu kinavulika, na hakika wema na fadhili sitanifuata. Kuna wakati watu wamefikia kiwango ya kuchanganyikiwa na wakakaa katika hali Ya kuwa wanashindwa, ni wakati wa wema wa Bwana kuwafuata, ama ni wakati wa laana kuwafuata, ni wakati wa baraka kuwafuata, ama ni wakati wa magonjwa kuwafuata. Lakini Daudi alipotazama mbele yake na akatambua uwezo wa Jehova uko mbele yake, hakuona akifuatiliwa na magonjwa, bali alisema kwamba na wema wa Bwana utafuatana nami, na baraka za Bwana zitafuatana nami, na utukufu wa Bwana utafuatana nami, na ushindi wa Bwana utafuatana nami. Ningetaka uangalie maisha yako, usione kufuatwa na laana tena, wala usione kufuatwa na mabaya, wala usione kufuatwa na magonjwa. Na hata yakianza kufuata wewe, yakatae na uyakamee, na useme si wakati wangu wa kufuatwa na magonjwa, bali ni wakati wa kufuatwa na baraka. Ile laana unaona inakutoka nyuma, kataa ile laana, useme si wakati wangu wa kufuatwa na laana katika maisha yangu. Ni wakati wa kufuatwa na wema na fadhili za Bwana katika maisha yetu. Wakati ambapo mambo iko katika dunia, dunia imewaka moto wa magonjwa, dunia imewaka moto wa shida na taabu, dunia imewaka moto wa laana, dunia imewaka moto wa watu kulaumiana. Sio wakati wa kuona yale maneno, maana wewe ndani yako kuna nguvu za Bwana, na hakika wema na fadhili itafuatana na wewe. Ondoa yale yanakuchanganya katika akili yako, yale yanakutia uoga katika moyo wako, yale yanakutia wasiwasi katika kazi zako. Ondoa ndani yako na useme wema na fadhili zitaandamana na wewe siku zote za maisha yako. Bwana akuandalie na meza mbele zako, na meza hii iwe ni meza ya baraka na iwe ni meza ya ushindi tena. Kuna neno ambalo Daudi aliitazama kwa mbali, akasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu, ama siku zote za maisha yangu. Hii ninaihimiza mtu yeyote ambaye anaweza kusema ako mbali na kanisa la Bwana na ako mbali na watumishi wa Bwana, waidha watumishi wa Bwana waoni kile anachofanya, na aidha watumishi wa Bwana waoni kile anachoendelea, lakini usiseme kwamba uko mbali na nyumba ya Bwana. Ndani ya roho yako ni nyumba ya Bwana. Ndani ya roho yako kuna madhabahu ya Bwana. Ndani ya roho yako kuna injili ya Bwana. Ndani ya roho yako kuna maombi ya Bwana. Hata kama mchungaji hayuko karibu na wewe, hata kama huendi kanisani, ndani ya nyumba yako iwe ni nyumba ya Bwana, na upende kukaa ndani ya nyumba ya Bwana kwa roho yako, uende kukaa katika uwepo wa Jehova, upende kukaa katika utukufu wa Bwana, upende kukaa katika njia za Bwana, maana ndani yako ni kanisa la Bwana, roho yako ni hekalu la Bwana, na maisha yako ni hekalu ya Bwana. Watu wengi wanaweza kuwa wakiangalia wakasema, ingalikuwa kanisa watu hawaendi kanisani, lakini ukakuta roho zao asiko ndani ya Bwana, ni kama wamepewa ile tunaita leave ya kutoomba na kutojua wao ni hekalu la Bwana. Lakini David akasema ya kwamba nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Penda ndani ya maisha yako ukiwa nyumbani, ukae ndani ya Bwana hata kama hakuna mtu anakuangalia, hata kama hakuna mwanakwaya anakuangalia, hata kama hakuna mwalimu anakuangalia, hata kama hakuna wachungaji wanakuangalia. Roho yako ikakae ndani ya Bwana, roho yako iendelee kumtafuta Bwana, roho yako iendelee kumtazamia Bwana, roho yako iendelee kujua kuna Mungu aliye mbinguni na ako na uwezo wote duniani, na yeye ako na nguvu ya kufanya mambo ya kiajabu. Na yeyote anayejua haya maneno, nguvu za Bwana zitatembea pamoja naye.
Glory.
Kuna neno ambalo lilimtokea Mary ambaye aliyezaa Yesu Kristo wakati alipotembelewa na malaika Gabrieli. Ndani ya moyo wake alijua kwamba yeye ni hekalu ya Bwana.
Naye akasema ya kwamba na Bwana atimize maneno yake vile atakavyo na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo Bwana anaweza, wewe unayetambua nguvu za Bwana, Bwana anaweza kutimiza maneno mengi ndani yako. Usikate tamaa, tambua uwezo na mamlaka na nguvu za Bwana. Hata kama mambo imekuendea vibaya, hata kama njia imefungana, hata kama unaona giza iko mbele yako, Yesu Kristo anapotembea mbele yako, ile giza itaweza kuondolewa. Njia ambazo ziliyefunga zitafunguliwa, milango iliyefunga itafunguliwa, madeni yanakufuata yataondolewa, magonjwa yanakuandama yataondolewa, maana Mungu akiwa pamoja nawe kila jambo inawezekana. Meli akasema ya kwamba kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Leo kanisa na watu wanayenisikiliza, nataka niseme hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Inawezekana haya tunayaona na macho yetu yakaondolewa. Inawezekana haya tunaona yakitusumbua yakaondolewa. Inawezekana njaa iko kwa manyumba yetu ikaondolewa. Inawezekana kifungo cha maisha kikaondolewa. Inawezekana vifungo vya masomo vikaondolewa. Maana Yesu Kristo ndani ya mama Meli ambaye aliyemzaa Meli akajua kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Amen. Tumupe Bwana makofi siku ya leo. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lisilowezekana.
Amen.
Mungu amekuandalia meza mbele yako, na Mungu amekufikiria wewe mwenyewe na amefikiria maisha yako. Mungu amefikiria hata kanisa lake amelifikiria. Mungu amefikiria Wakristo wote duniani na ana uwezo wa kutenda mema. Hata kama mambo imeharibika, Mungu ametufikiria na njia ya kutuandalia meza mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu yeyote ambaye amenisikia siku ya leo, ninapoenda kuomba, gusana na maombi ya siku ya leo, ujue kwamba Bwana ni mchungaji wako na hutapungukiwa na jambo lolote ndani ya maisha yako, na hata kama limekupungukia, tunapoomba maombi haya, Mungu atakujaza kwa maana ni mchungaji wako. Mungu atafungua milango kwa maana ni mchungaji wako. Mungu atatengeneza njia kwa maana ni mchungaji wako. Mungu atakuandalia meza kwa maana ni mchungaji wako. Mungu atafungua mambo ambayo haukuwa unatarajia katika maisha yako yataenda kupatikana kwa jina la Yesu. Amen. Hebu tuweze kuomba na uamini, na unapoamini jua inaweza kuwa ni siku 7 Mungu akatenda muujiza, inaweza kuwa ni siku 3 Mungu akatenda, inaweza kuwa ni siku ya leo Mungu akakutana na wewe, wewe ambao umetambua uweza wa Jehova uko pamoja nawe, ijapokuwa unapita katika kongwe, ijapokuwa unapita katika uvuli wa mauti, kongwe la Jehova liko pamoja nawe, fimbo ya Jehova litakuongoza, vitakufariji na itakuwa mbele zako siku zote za maisha yako.
Glory. Almighty.
Hebu niweze kuomba. Mungu wetu uliye mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, nakuomba kwa ajili ya msikilizaji wa neno hili Jehova, ambaye kwamba umesema wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Ninatuma neno hili la kiunabii kwa ajili ya watu wote ambao wamepungukiwa katika maisha yao.
Ndiyo Yesu.
Baba, ninakuomba ukawaandalie meza ya baraka.
Almighty. Ndiyo Bwana.
Andaa meza ya baraka kwa wale wamegonjeka wakapone.
Ndiyo Yesu.
Waandalie meza ya ushindi kwa wale wamefinyika, ili Bwana wakainuke na ushindi wa kiajabu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Mungu, tunakuomba ukatuandalie meza ya uponyaji juu ya taifa letu la Kenya.
Ndiyo Yesu.
Jehova, tuandalie meza ya uponyaji kupitia magonjwa ya korona, magonjwa ya kansa, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya kifua, magonjwa ya ukimwi.
Ndiyo Bwana. Yes. Almighty. Yes.
Mungu, tuandalie uponyaji katika taifa letu.
Ndiyo Bwana.
Enda ukaponye watu wako na kuwaokoa.
Ndiyo Bwana.
Enda ukawatakaze Bwana wa majeshi.
Yes.
Andaa meza ya baraka juu ya wateule, wananchi wote wapewe na chakula, amani Zikaweze kuwarudia, kazi zao zikawarudie, njia zao zikawarudie, biashara zao zikawarudie.
Yes. Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Amini kwamba umepokea na umepata baraka yako siku ya leo. Kwa jina la Yesu nimeamini. Amen. Upe Bwana makofi.